Uliye mbinguni, asante kwa vile unavyosema na sisi siku kwa siku. Mahali hapa umekuwa mwaminifu kwetu, ukitulisha maneno yaliyo hai, maneno yenye uzima, na maneno hayo yamefanyika baraka kwa kila mmoja anayesikiliza, na sote tunapokea kutoka kwako. Na hata leo tuko tayari tena kukusikiliza, e Mwenyezi Mungu, ili useme na sisi, useme na dunia, useme na kila mtu anayekupenda. Utukufu ni wako na heshima ni zako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu yangu uliyefika katika ibada yetu ya leo, lakini karibu sana pia watu wote ambao tunasikiliza Rungwe FM Radio 102.5. Karibuni sana, tuendelee. Lakini pia tunawakaribisha wote ambao wanasikiliza Isaya Kapagi TV. Mungu awabariki sana ambao mnajaribu kucomment na wengi ambao mnajaribu kusubscribe, na wapenda sana. Mungu awabariki. Bila kuwasahau, Mungu awabariki sana wote ambao tumetoa michango yetu, tumetoa sadaka zetu kwa Mungu ili injili iweze kusonga mbele. Hakika Mungu hatawasahau. Mungu awabariki na Mungu awakumbuke katika kila mnalolifanya, na Mungu akumbuke familia zenu katika jina la Yesu. Amina. Siku ya leo Mungu anatuletea maneno mazito ya faraja kubwa ndani yake kwa kila mtu ambaye anapita katika matatizo magumu, matatizo mazito. Mchungaji ambaye unapitia katika mambo magumu, katika huduma ngumu miaka na miaka, Mungu anataka kuleta neno leo, neno lililo hai, neno lenye pumzi yake, neno la faraja, neno la kututoa katika magumu hayo. Moja kwa moja tuangalie basi kichwa cha somo letu la leo ambalo Mungu amelileta kwetu. Somo letu la leo, maji kutoka mwambani, maji kutoka mwambani. Tusome Biblia zetu katika Hesabu mlango ule wa 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Maji kutoka mwambani. Hesabu sasa, angalia mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka 11. Kisha wana wa Israeli na mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadeshi. Mariamu akafa huko, akazikwa huko, na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano, maji yakawa yameisha. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa, wakanena wakasema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmetuleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya, si mahali pa mbegu wala tini wala mzabibu wala mkomamanga wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka mbele pale walipokuwapo mkutano, wakaenda hata mlango mpaka mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo uwakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao. Sikiliza maneno, ukauambie mwamba. Musa anaambiwa ukauambie mwamba, ukauambie mwamba mbele ya macho ya watu, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, wakamwambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake, Mara mbili maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa pamoja na wanyama wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wapendwa, anayezungumzwa hapa ni Musa akiwa na mkutano mkubwa wa Wayahudi ambao wametoka katika nchi ya Misri. Huu ulikuwa ni unabii, ulikuwa ni unabii mzito sana ambao bila ufunuo hatuwezi kuelewa. Huu ni unabii mzito mkubwa kwetu sisi tunaoishi leo, tulioko, tunaosikiliza mahubiri. Waisraeli waliona mambo makubwa, vile bahari ilivyokuwa inatenganishwa, vile maji yalivyokuwa yanaachana, alafu wao wanapita katikati ya bahari ya Shamu. Sasa mara moja wakakumbuka ile miujiza aliyoifanya Mungu. Sasa walipokosa kunywa maji, wakauliza Musa, mbona Mungu alifanya mambo makubwa bahari ya Shamu, akaitenganisha bahari ya Shamu tukapita, akamkukutilia mbali Farao. Imekuwaje basi kwa uwezo huo wote hata sasa Mungu hataki kutupa maji? Yuko wapi yule Mungu ambaye alifanya hayo mambo makubwa? Mbona anashindwa kutupa maji tunywe sasa hivi? Walijua uwezo wa Mungu, walijua vile Mungu alivyofanya mambo makubwa. Kwa hiyo wakawa wanahojiana na Musa, yuko wapi yule Mungu aliyefanya miujiza? Ndugu zangu wapendwa, wote tunajua Mungu alimtuma Musa awatoe watu wa Misri ili awalete Kanaani, nchi nzuri yenye maziwa na asali. Kinyume chake, walipofika Kadesh, maji hayakuwepo, maji ya kunywa, wa baba na wa mama, watoto wakawa wanalia kiu ya maji, na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Kinyume chake, walikutana na tabu, hawaoni yale ambayo walitarajia kwamba tunakwenda kula sasa vitu vizuri. Maumivu yaliambatana nao. Walimpigia kelele Musa na Haruni kwamba mbona yale mliotuambia mnakutupeleka nchi nzuri, si bora tungekufa tu kuliko kutuambia uongo na kutuambia tutapata dhabibu, tutapata komamanga, tutapata matikiti. Yako wapi haya yote? Hatuoni makomamanga wala maji ya kunywa hakuna. Je, Mungu hawezi kutupa leo hayo maji? Musa na Haruni wakatoka wakaenda katika hema ya Mungu kama tulivyosoma. Bwana Yesu akatoa maji, Mungu akatoa maji. Mungu akamwambia Musa, piga huo mwamba na ule mwamba utatoa maji. Kweli walipowakusanya Waisraeli, tunaona kweli wakanywa maji kama walivyoagizwa. Wakaupiga mwamba, maji yakatoka, watu wakanywa. Tumesoma tayari Hesabu 20 mstari wa 8 mpaka 11. Na kwa pamoja maji yakaja, watu wakanywa. Sasa mapema sana ni muhimu kufikiria kila mtu, je, mbona Mungu amefanya mambo makubwa sana? Tumesikia katika Biblia, tumesikia kwa kina Daudi, kwa kina Petro, kwa kina Yakobo, kwa kina Andrea, kwa kina Filipo. Tumeona Mungu amefanya mambo mazuri sana. Je, inakuwaje? Mbona sasa hivi hatusikii? Watu wanadhihaki, wana midhaa. Wapendwa, nataka niwaambie neno. Mungu hazuiwi na yeyote, wala Mungu hashauriwi ni yoyote. Mungu anapofanya mambo anafanya kwa kusudi lake na kwa mpango wake. Hakuna mtu anayeweza kumzuia. Bwana asifiwe. Yakiamua kufanya anafanya anachotaka, na wakati mwingine unaweza wewe usijue kwa nini anafanya hivi. Mambo haya ya Musa na mwamba kutoa maji ni fumbo kubwa sana na zito sana kwa kanisa hili tulilo nalo sasa. Wapendwa, tangu lini maji akatoka kwenye mwamba? Tangu lini maji akatoka kwenye mwamba? Mwamba ni jiwe lililoungana kwa mapana usio na mwisho.
Ukisikia mwamba ni jiwe kubwa limeenda mbali kwa kilomita kadhaa. Yawezaje maji kutoka katika huo mwamba? Haya ni mafumbo, lazima Mungu mwenyewe atufumbulie alikuwa na maana gani. Sasa bila kuchelewa, mwamba wapendwa, hapa si mwingine ni Bwana Yesu. Mwamba uliokuwa unatoa maji mahali pale si mwingine ni Bwana Yesu. Wengi hawajafahamu kwa sababu ya mapokeo, wanafikiri Yesu alizaliwa alipokuwa anazaliwa miaka 2000 iliyopita Yesu alikuwepo. Alikuwepo wakati wa Musa, alikuwepo wakati wote, hata kabla ya Musa, alikuwepo wakati wa Ibrahim. Angalia, mwamba ule ulikuwa ni Yesu Kristo. Angalia Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu. Waisraeli walipokuwa wanapita katikati ya bahari ya Shamu, Biblia inasema kwamba lile wingu lililofunika juu, walikuwa wanabatizwa, walikuwa wanalishwa na Bwana Yesu. Yesu Kristo ndiye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Warumi sasa, Warumi mlango ule, Yesu ndiye mwamba. Angalia katika Warumi mlango ule wa 9, Warumi mlango wa 9 mstari ule, Warumi 9:30 mpaka 33. Warumi 9:30 mpaka 33. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli walifuata sheria ya haki, hawakufikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Manake hawakuelewa, manake hawakujua ule mwamba ulikuwa unatoa maji ulikuwa na maana gani, hawakujua. Kama ilivyoandikwa, tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila aaminie hata tahayarika, hata aibika. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli hawakuelewa alichokuwa anakifanya Mungu wakati ule wa Musa. Hawakujua Mungu anafanya nini alipokuwa anatoa maji mwambani. Kwa Wayahudi lilikuwa ni kwazo, walikuwa wanakwazika. Mbona alitupa miujiza? Mbona alimuua Farao? Imekuwaje anashindwa kutupa maji tu hapa tunywe? Watoto wetu wanazimia kwa kukosa maji, hatuna maji ya kunywa wala maji ya kuoga wala ya kunywesha mifugo. Walikwazika. Ni jiwe likwazalo. Yesu ni jiwe likwazalo, wapendwa. Nataka niwaambie wanadamu mnaonisikiliza mahubiri ya leo, Yesu ni jiwe likwazalo. Yesu ni jiwe likwazalo. Kama hutamjua vizuri Yesu, unaweza kupotea. Kama hutamuelewa Yesu vizuri, utaweza kupotea. Kwa nini? Ni jiwe likwazalo. Kwa nini? Anatupeleka apendavyo, anafanya apendavyo, anaamua atakavyo. Lolote analolitaka kwako anaweza kulifanya, anaweza kumuua yeyote umpendaye wakati wowote. Kwa hiyo tunasema ni jiwe likwazalo. Aliwakwaza Wayahudi, amewatoa Misri, akawaambia anawapeleka nchi ya Kanaani, nchi yenye maziwa, nchi yenye chakula kingi, lakini hapo njiani akawafanya waone njaa. Kumbe ni jiwe likwazalo. Yeye alichokuwa anafanya hakulenga kwa Waisraeli wale waliokuwa wanapita jangwani, alikuwa na malengo kwetu sisi tuliofikiwa na mwisho huu, kwetu sisi leo. Yesu wa ajabu sana. Yesu ndiye jiwe tena linalokwaza, tena ni mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tahayarika, manake hata aibika.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza ndugu zangu, sikiliza ndugu zangu, tangu zamani, twende polepole sasa mbele, tunasonga mbele. Tangu zamani wanadamu wana shingo ngumu kama mwamba. Tangu wakati waliotoka kwa Musa, kwa Farao, wanadamu ni wenye shingo ngumu. Tangu kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo mpaka sasa hivi wanadamu wana shingo ngumu, hawaelewi mambo gani Mungu anayazungumza. Tangu zamani wanadamu tuna shingo ngumu, yani tuna mioyo migumu kama mwamba. Neno la Mungu kila likiletwa linakuta mwamba ndani ya mioyo yetu, linakuta mwamba mgumu, halitulii, halikai, halizai matunda, halileti matokeo. Yesu akalalamika. Yesu akalalamika katika Marko, angalia katika Marko, Yesu akalalamika katika Marko mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Marko, angalia Marko mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Biblia inasema hivi, angalia: nyingine ilianguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa hakuna mizizi ikakauka. Manake kwenye mwamba, azungumze habari za mbegu, anazungumza habari za neno, kwamba alipolituma neno, Mungu anapolituma neno, siku zote kwetu sisi wanadamu, lile neno linagonga, linakuja kwenye mwamba, linakuta mwamba, halikuti udongo mzuri tifutifu, linakuta mwamba na halizai matunda yoyote. Ni mioyo ya wanadamu ni migumu, ni migumu kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mahali pengine Agano la Kale, anasema kizazi hiki nikifananisha na nini? Ni kama mtu aliyekuwa anapiga firimbi. Mimi nasema kama mtu alikuwa anapiga gitaa, wakati anapiga gitaa, lakini ni kama vile anawapigia mbuzi. Unajua mbuzi ukimpigia gitaa, yeye anashangaa, anaendelea kula majani. Ndicho kizazi kilichoko leo, kilichokuwepo zamani. Wanadamu mioyo yao imekuwa ni migumu mpaka sasa hivi, mioyo ni migumu, haielewi. Ni kweli mpendo, tangu umeanza kusikiliza neno zuri, unaonywa, unakemewa, unakaripiwa, lakini wapi? Hakuna chochote kinachokubadilisha moyoni. Moyo ni mgumu, haubadiliki. Unasikia kwa furaha neno la Mungu, lakini mchungaji akiondoka tu madhabahuni, lile neno lishaondoka, haliko tena, halifanyi kazi tena. Linadumu kwa muda mfupi tu, kipindi kifupi tu, kisha linaondoka. Unaweza kusomewa maandiko mazuri, somo linakuwa zuri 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 la kubadilisha maisha. Kama Jumapili iliyopita, wiki iliyopita tukajifunza somo zuri, lakini unashangaa mambo hayabadiliki, mambo yanaenda kwa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo. Moyo wa mwanadamu ni mgumu, moyo wa mwanadamu ni haubadiliki. Mtu habadiliki, unamuonya kikali kwa ukali kabisa, usifanye hivi, unaenda jehanamu ya moto kwenye mateso, utapotea, hutarudi. Lakini moyo wa mwanadamu ni mgumu kama jiwe. Moyo wa mwanadamu ni mgumu, shingo ngumu, moyo mgumu kama mwamba. Wanakuja wahubiri, wanaweza kuja wahubiri mahali hapa kuhubiri toka mbali, wakatupa unabii wao, wakahubiri maneno mazuri ya Mungu, lakini akisha kuondoka tu, moyo unarudi pale pale, tunarudi pale pale, imani yote inaondoka, upendo wote kwa Yesu unaondoka, tunakuwa hatuamini wala hatukubali wala hatufanyi yale ambayo kweli tuliambiwa. Tunaweza hata tukaona kiwete anatembea. Kizazi hiki tunaweza kuona hata kiwete anatembea na kipofu akaona, kiziwi akasikia. Baada ya muujiza kutokea, unakuta mtu ameshasahau. Yani hata kama ni yeye mwenyewe, wewe mwenyewe unatendewa muujiza, unajikuta unasahau muda mfupi tu, unasahau, unafurahi tu kwa kitambo, lakini baada ya muda mfupi mhubiri akisha kukupa kisogo tu, tayari unayarudia yale yale maovu.
Moyo ni mgumu kama mwamba, kama mwamba, kama mwamba, kama Wayahudi walivyokuwa kule jangwani. Na sisi tuna mioyo migumu, hatufundishiki, bado tunaendelea na zinaa, pamoja na mahubiri, pamoja na mafundisho makali, pamoja na maonyo, lakini bado tunaendelea na zinaa kama kawaida, pamoja na kukemewa, msifanye dhambi, kuna moto unatesa, kuna jehanamu ya moto inaumiza, lakini unakuta watu wanasikiliza neno, neno likishaisha anarudi na hali ile ile, anarudi kunywa pombe vile vile, anarudi kuvuta sigara vile vile, anarudi tena kwenye maurembo yale yale. Kuna ugumu wa moyo, kuna ukaidi, kuna roho ya udini inakaa inarudi pale pale. Mtu anasema nimeenda tu kwenye semina nimesikiliza, lakini bwana achana mimi na dini yangu. Ni kwa nini? Kwa sababu ya ugumu wa moyo. Watu wanaendelea na mapokeo, wanaendelea na ubishi. Kwa nini? Kwa sababu mioyo ni migumu. Umekuwa kama Farao, wanadamu wamekuwa kama Farao. Sasa swali linakuja, kwa nini watu wanakuwa na mioyo migumu? Chanzo na tatizo limeanza tangu zamani. Shetani ndiye na yeye anaitwa mwamba, anaitwa mwamba shetani. Shetani haraka sana anaweka mwamba ndani ya moyo wa mwanadamu, anaweka mwamba, anaweka jiwe, anaweka jiwe ili mtu moyo wake usimkubali Mungu, mtu moyo wake usimpende Mungu. Angalia katika Torati sasa mlango wa 32, angalia Torati mlango ule wa 32, angalia pale Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari ule wa 31, halafu tutaenda tuangalia mstari wa 37. Biblia inasema, angalia Kumbukumbu la Torati 32 31 mpaka na mstari wa 37, neno la Mungu linasema, maana mwamba wao si kama mwamba wetu. Unasikia Injili inavyozungumza, maana mwamba wao si kama mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndivyo wahukumuvyo. Mwamba wetu Yesu Kristo si kama mwamba shetani. Biblia inasema kwa shetani naye ni mwamba, lakini mwamba shetani si kama mwamba wetu sisi Yesu Kristo. Angalia mstari wa 37 na mstari wa 38. Ehe, naye atasema iko wapi miungu yao? Miungu tulijifunza Jumapili, tunajua ni nini tulijifunza Jumapili. Tulijifunza somo la Jumapili kwa mapana na marefu. Naye atasema iko wapi miungu yao? Mwamba ule walioutumaini uko wapi? Uko wapi? Hao watu, hao waabudu shetani, hao wenye mioyo migumu, nao watasema, naye atasema iko wapi miungu yao? Mwamba ule waliotumaini. Sikiliza 38, uliokula shahamu za sadaka zao, sawa kama Jumapili tulijifunza, na kunywa divai ya sadaka zao za kinywaji, na waondoke na kuwasujudia ninyi, na wawe hao himaya yenu. Sikiliza, shetani ni mwamba. Nilishasema kwamba kwa kadiri wazazi wetu walivyotoa sadaka kwa mashetani ndani ya mioyo yetu na sisi tuliopo leo, kwa kadiri baba zetu walivyokuwa wanatoa makafara, masadaka, mambuzi, makondoo kwa waganga wa kienyeji, zinaa ya kaka na dada. Zamani walikuwa wanafanya hivyo, wanaenda polini, misituni, kwenye masieto, kwenye misitu kulikotengwa na mashetani, kwenye mapori, walikuwa wanafanya mambo ya zinaa, kaka na dada, mama na shangazi, mjomba na kadhalika. Sasa walipokuwa wanafanya vile vitu, wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo, wanakula. Sasa walipofanya vitendo vile, ndivyo vilikuwa vinafanya hawa watu wawe sasa wajiingize ndani ya huo mwamba shetani, wakawa milki halisi ya shetani. Sasa usishangae babu yako, usishangae babu yako alikuwa anampinga Mungu kikamilifu, yaani habari za Mungu hazisikiki wala hazielewi wala hazijui. Hata leo kuna baba zetu, hata sasa kuna ndugu zetu vijijini, Dodoma, Singida, Tabora, Mbeya, Iringa, Songwe, kuna ndugu zetu ambao yani hawataki habari za Mungu hata kidogo, hata kusikia hawataki.
Hawataki kumwelewa eti kuna Mungu. Kitu gani kinachoendelea? Maanake ni kwamba hawa watu wana mioyo migumu kama jiwe, hawaamini. Na wewe hivyo hivyo, hushituki, husikii, neno likipita kwako wala hushituki wala hugusi na chochote, kama mama yako alivyokuwa. Kama mama yako alivyokuwa aliyekufa, ambaye ni marehemu, alikufa, alikuwa hagusi na chochote. Au ndugu zako nao wajua hawagusi na chochote. Kwa sababu gani? Mioyo yao imekuwa kama jiwe, ni migumu kama mawe, hawaelewi, hawasikii, hawaoni, wala ukiwaambia habari za wokovu wanasema kuna nini? Kuokoka? Kuokoka ni kitu gani? Kuokoka unatuletea dini mpya, ni nini hiyo? Huwa ni moyo mgumu, lakini wanaimba Yesu ni Bwana, ameleta wokovu, lakini kwa kweli wana mioyo migumu kama jiwe, hawasikii, hawaambiriki, hawafundishiki. Na unakuta mtu pamoja na injili kama hii, mafundisho kama haya, lakini bado mtu ni mchafu, bado mtu anachanganya mapombe ya kila namna, mapombe, anachanganya hili na lile, anakunywa gongo, anakunywa pombe za kila namna, anazichanganya pamoja, uchafu unaendelea kwake, pamoja na injili kuhubiriwa hivi, pamoja na matendo makubwa ambayo Mungu anayahubiri leo kila pahali, lakini watu mioyo ni migumu, wana mioyo mizito, wanafanya ushoga katika kipindi kama hiki. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao imekuwa migumu kama jiwe. Wana mioyo migumu kama jiwe. Leo watu wanabaka, wanaume watano wanabaka mwanamke mmoja. Kwa nini? Wana mioyo migumu. Watu hawasikii habari za Yesu, hawataki kumsikiliza Yesu. Kwa nini? Wana mioyo migumu kama jiwe, kama mwamba. Ndivyo ilivyo kwetu, kila kona, kila mahali. Vijana hawamtaki Mungu, watu hawamtaki Mungu. Kwa nini? Wana mioyo migumu. Mioyo ni migumu, hawamtaki Yesu, wana mioyo kama mwamba. Kuna wengine wanakiri kabisa kweli kwamba wameokoka, kweli kabisa wanakiri kwamba wameokoka, lakini wana mioyo migumu, hawabadiliki. Kuvaa kwao hawabadiliki, wako tu kama watu wa mataifa ambao hawajaokoka, lakini wanakiri Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kweli wana mioyo migumu, hawataki kubadilika. Mambo ya mapambo, mambo ya mavazi, wanasema tuache hivi hivi, sisi tunakwenda mbinguni hivi hivi. Ayayayaya, njia ya kwenda mbinguni ni msalaba, ndugu zangu, ni msalaba, ni msalaba, ni mateso. Njia ya kwenda mbinguni ni kuudhiwa, ni kuacha mambo ya ulimwengu, kuacha mambo ya dunia na kujikana na kupita njia nyembamba. Wako watu wamekuwa sio kielelezo. Mtu anasema ameokoka, Bwana asifiwe, lakini kwa kweli ni jiwe, habadiliki, ni mchawi kanisani, habadiliki kabisa, ana matendo machafu. Yesu alisema mtawatambua kwa matendo yao. Sasa hiki kitu kinaleta kwazo mpaka kwa watu mitaani, wanasema hivi, huyu ndo anasema ameokoka, hivi huyu mama ndo anasema ameokoka, hivi huyu anasema ameokoka, mbona ana tabia hizi, ana tabia hizi, ana tabia hizi? Kweli ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ana moyo mgumu, moyo wake haubadiliki. Atahubiriwa, atasemeshwa maneno kama haya, lakini habadiliki. Mkristo hana mabadiliko. Unakuwa ni Mkristo wa jina tu, unakuwa Mkristo lakini hubadiliki, una tabia chafu zile zile za zamani, pamoja na mahubiri yote mazuri, lakini bado ni mlozi, bado unatambika, bado unaenda kwa waganga wa kienyeji. Unaona vitu hivyo, ni moyo mgumu kama wana wa Israeli walikuwa na moyo mgumu, ndio maana wakapelekewa mwamba mgumu kuonyesha kwamba mioyo yao ni migumu kama ule mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi tunajiuliza sasa, je, nitakuwa na tabia hizi mpaka lini? Ni kweli unajua kwamba ukweli ndio huu, usafi na utakatifu ndivyo huu, unajua kabisa, lakini swali linakuja, hivi mimi sasa naenda wapi? Kwa sababu kanisani naenda, lakini nazini na mchungaji. Kanisani naenda na ni kiongozi wa kanisa, napokea sadaka nazipeleka kwa mchungaji, lakini huyo mchungaji unazini naye. Sasa kuna watu wana maswali hawana majibu. Nani atupe majibu? Nimesimamishwa na Bwana, nilete majibu kwako kwa jina la Bwana.
Nimesimamishwa na Mungu kizazi hiki niliyeleta maneno ya kweli ya kwamba huo ni moyo mgumu. Kuna moyo mgumu uko katika dunia tuliyo nayo leo. Watu wana mioyo migumu, kuna mambo magumu yanaendelea. Unajiuliza sasa, mimi sasa nafanyaje? Naendeleaje sasa? Najiona kwamba huko ninakokwenda sio kuzuri. No. Wahubiri nao nyakati hizi kwa kweli ni mioyo migumu ile ile. Kuna mioyo migumu ndani ya wahubiri. Wahubiri nao siku hizi ni kama vijana wa kihuni tu, vijana wa mtaani. Nilikuwa nasikia siku moja hapa Mbezi stendi, eti wahubiri amehubiri mhubiri sijui kama masaa mawili, alipohubiri akapata sadaka. Sasa akataka aendelee kuhubiri ili apate sadaka zaidi, akaja mhubiri mwingine. Alipokuja mhubiri mwingine akamwambia, bwana we toka sasa, mbona unazidi kuhubiri tu? Utaki na wenzako na sisi tuhubiri tupate sadaka. Sikiliza maneno haya. Yule wa kwanza akasema mimi sitoki, muda bado. Zikaanza kupigwa ngumi, wakaanza kupigana mbele ya hao wanaohubiri stendi Mbezi, pigana ngumi kabisa, na kuangushana chini. Ayayayayayaya. Hivi ndio vitu vinawachanganya wanadamu, vinawachanganya Wakristo wengi, vinawachanganya watu wanaotusikiliza, wanaotutazama. Wanasema hawa ndio wanasema wanamhubiri Yesu aliye hai, aliyekufa akafufuka. Hawa wanapigana ngumi leo. Ndivyo ilivyo leo. Ukiangalia huku na kule, kila kona ni uhuni, uhuni tu. Wachungaji ni wahuni, wahuni tu, wahuni, wahuni tu. Wanahubiri Yesu lakini ni wahuni, wahuni. Shida ni nini? Mioyo ya wachungaji imekuwa migumu kama mawe. Hawaelewi kwamba Yesu yeye ni mtakatifu. Yesu yupo, anaona na anasikia na anatuona kila tunachokifanya. Sasa watu wengi hawaelewi, watu wengi wanahangaika, wanasema sasa kama wahubiri wako hivi, sasa sisi tutafanyaje? Ndio maana unashangaa dhambi imekuwa kubwa duniani kote. Waimbaji nao hivyo hivyo wanafanya mambo ya kihuni, wanarapu kwenye nyimbo zao, wanaiga nyimbo za kidunia, wanavyoimba watu wa dunia ndivyo na waimbaji nao wanaimba hivyo hivyo. Ndugu zangu, nyimbo za waenda mbinguni ni nyimbo zenye ladha, ni nyimbo zenye harufu ya mbinguni. Oh, unapoimba wimbo lazima watu walie. Unapoimba wimbo lazima watu walie kwa sababu ya mguso wa Roho Mtakatifu. Kiko wapi leo? Kiko wapi leo? Watu hawalii tena, nyimbo zinaimbwa, hakuna mtu anayelia, hakuna mtu ambaye anapondeka kusema nasikiliza mahubiri kupitia wimbo. Hakuna. Kwa nini? Kuna ugumu wa mioyo. Ibilisi ameweka ugumu ndani ya mioyo ya mwanadamu. Kuna mioyo migumu kwa wachungaji, kwa washirika, kwa watu wa dini wote. Kuna mioyo migumu. Kuna mambo kati yetu ni magumu kama mwamba. Shetani ni mwamba, nimekwambia kweli, lakini pamoja na umwamba wake hajawahi kutoa maji hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mwamba, ndio anaweka matatizo ndani ya mwanadamu, mimi na wewe, anaweka matatizo ndani yetu. Matatizo yanakuwa ni magumu, matatizo yanakuwa ni mazito kama mwamba, magumu kama mwamba. Na unaweza kufikiria sasa kwamba mimi natokaje mahali kama hapa, natokaje kweli? Nikienda kuombewa sioni lolote, nikienda kwa huyu sioni lolote, hali ni mbaya. Sasa ninafanya fanyaje? Hali ni ngumu, hali ni mbaya, kwa sababu kuna jiwe ndani ya mioyo ya watu, kuna mwamba ndani ya mioyo ya watu. Mitume nao wanafanya wapendavyo tu. Unaona, mitume na manabii wanafanya wapendavyo tu, mara kalete kucha, mara siku hizi nasikia kwenye makanisa ya watu waliookoka eti mchungaji amekaa madhabahuni, alafu analetwa mamisi, misi amepasua mpasuo, inaonekana nguo ya ndani, alafu anapita kanisani na washirika wanashangilia, yeah! Alafu binti anajibinua hivi, anajibinua. Jamani, nakwambia habari nilizoziona hapa hapa Tanzania, hapa hapa ndio yanafanyika saa hizi. Kwa hiyo anapitishwa dada amefunga kwenye maziwa na kwenye makalio, mapaja yako wazi, anajipitisha mbele ya kanisa, mbele ya mchungaji amekaa madhabahuni.
Ehe, alafu mchungaji anashangilia Umisi umeingia kanisani. Hii yote ni moyo mgumu wa shetani, ameuweka ndani ya kanisa, ameuweka ndani ya mioyo ya kanisa. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Ili watu tuchanganyikiwe, ili watu tusijue la kufanya, ili watu tuone sasa tutakimbilia wapi, tukose makimbilio. Ni kweli kabisa, watu tumekosa makimbilio na tunalia, tunasema itakuwaje? Waisraeli walilia, Hesabu 20, tumesoma mstari wa pili na kuendelea. Waisraeli walilia, walimuona Mungu ni muongo, hajawaambia ukweli ya kuwa anakwenda kuwapa raha. Waisraeli waliona Mungu amewadanganya, amemtuma Musa. Musa akawaambia twendeni zetu, Mungu anakwenda kutupa nchi yenye raha, nchi yenye maziwa na asali, nchi yenye mitende, nchi yenye mizabibu mizuri, nchi nzuri. Oh, Waisraeli walikata tamaa walipoona hawaoni kile Mungu alichoahidi, hawakioni. Ni nini alichotuahidi? Mbona hatuoni sasa? Mbona hatuoni? Ndugu zangu, ndivyo ilivyo hata leo. Watu wamechanganyikiwa, watu wamepoteza matumaini, watu wamepoteza matumaini. Ndoa zimekuwa chafu, ndoa zimekuwa chungu, moto unawaka kila mahali, pesa imekuwa haiko tena, hali ya uchumi imekuwa ni mbaya, hali ya makanisa imekuwa ni mbaya, hali ya raia mitaani imekuwa ni mbaya, hali ni mbaya kila mahali. Watu wanapoteza matumaini na kusema sasa, yule Mungu aliyetuumba, yule Mungu tulisikia alifanya miujiza, bahari ya Shamu ikatenganishwa, yule Mungu alikuwa anatoa mana jangwani, yule Mungu alikuwa anafanya vipofu na viwete wanapata kutembea, wanapata kuona. Siku hizi yuko wapi? Siku hizi amelala, siku hizi amepumzika, hayupo. Watu wana maswali haya. Je, Waisraeli walikuwa na maswali wakasema, je, iko wapi katika hali ngumu kwenye mwamba huu? Mbona hali ni mbaya, hakieleweki. Waisraeli hakikueleweka, hakikueleweka. Wakawa wanauona mwamba mbele yao, hakikueleweka. Jesus, Yesu alijitambulisha kwao, akatoa maji mwambani, watu wakanywa. Hili ndilo tumaini tulilonalo dunia ya leo. Hili ndio kusudi. Huu ulikuwa ni unabii wa Mungu ya kwamba siku zinakuja, siku za mwisho. Ndugu zangu wapendwa, Yesu mahali pagumu, mahali paliposhindikana, oh, mahali ambapo watu watakuwa na mioyo migumu, watu watakuwa na uchungu kama ilivyo leo. Watu wana uchungu ndani ya mioyo yao, wamejaa madeni, wamejaa mafarakano kwenye ndoa. Watu wana uchungu, mioyo migumu, hawana mtu wa kuweza kuwatuliza maumivu walionayo, machungu walionayo. Watu wana uchungu, wameumizwa na wachungaji, wameumizwa na maaskofu. Wachungaji wengi wana uchungu, wanalia sasa. Wachungaji wengi wanasema bora angekuwepo Moses Kulola, ningeenda nikashtaki, labda hii kesi yangu angenisaidia. Lakini wachungaji hawaoni mtu wa kuwasaidia. Washirika na wenyewe wamelalwa na wachungaji na wanaojiita watumishi wa Mungu, hakuna wa kuwasaidia kwa sababu ya ugumu. Shetani ameweka jiwe ndani ya mioyo ya wanadamu. Wana mioyo migumu, wana mioyo migumu kama wakati wa Israeli. Yesu alijitambulisha kwao, alileta maji mwambani. Bwana Yesu asifiwe. Alileta maji mwambani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye mwamba imara. Haleluya. Atatupa maji ya uzima tunywe mimi na wewe. Haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Nilipokuwa nasikiliza ujumbe unakuja, oh, niliambiwa huu sio somo tu, huu ni unabii. Ninautoa unabii nyakati hizi mlizoko sasa, ya kwamba mimi ndiye mwamba, mwamba ambao ulitoa maji jangwani. Israeli wakanywa, baba alikunywa, mama alikunywa, watoto walikunywa, ng'ombe walikunywa, punda walikunywa na farasi walikunywa. Haya ya Yesu anakuja kuleta uamsho, dunia ipate kujua. Yesu anasema saa ipo na saa inakuja Hapo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika mlima huu. Nataka itakuwa, nasema itakuwa siku za mwisho, mlima wa nyumba Bwana utakwenda kuwekwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda kuwekwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asikutishe ndugu zangu, asikutishe ndugu yangu. Oh, usiendelee kumkalisha ndani ya moyo wako. Anasema haya matatizo yako hayataisha milele. Mwamba ulivunjwa jangwani, maji yalitoka. Ibilisi anayekutesa wewe, anayetutesa wa Tanzania, atavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwamba ni mwamba mkubwa, alitoa maji mwambani, watu wakanywa. Leo hii anakuja kuleta uamsho mkubwa katika dunia. Maji yatamwagika toka kaskazini mpaka kusini, toka mashariki mpaka magharibi. Maji yatamwagika, Roho Mtakatifu atamwagika. Mataifa yote kaeni tayari. Huo ndio nabii wangu siku ya leo. Mataifa yote kaeni tayari. Yesu anakwenda kwa ajili ya roho yake, anakwenda kwa ajili ya maji yake, anakwenda kwa ajili ya neno lake, anakwenda kwa ajili ya uamsho. Kila mwenye kiu, kila ambaye anataka kuona uamsho, ndiyo Mungu anakuona, anajua unataka kukutana naye. Kuna watu wanataka kukutana na Yesu katika magumu walionayo. Kuna watu wanataka kukutana na Yesu katika magonjwa walionayo. Hayo ni magumu kama mwamba. Kuna watu wanataka kukutana na Yesu katika shida walizo nazo. Kuna watu wanataka kukutana na Yesu katika magonjwa kama nilivyosema, lakini kuna watu wanataka kukutana na Yesu katika huduma zao. Biblia inasema katika Yohana mlango wa 7, Bwana Yesu asifiwe. Yohana mlango wa 7, Biblia inasema hivi. Hebu sikiliza utamu wa neno la Mungu. Yohana sasa mlango ule wa 7 mstari wa 37, neno la Mungu linasema hivi: hata siku ile ya mwisho. Huu ni unabii. Hata siku ile ya mwisho, manake huku mwisho twendako sasa, muda mfupi ujao, hata siku ile ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu inakuja, siku si muda mrefu, unakuja uamsho, si muda mrefu. Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Huu ndio wakati umefika. Yesu anakuita wewe ambaye una kiu ya kukutana na yeye, anasema njoo, yeyote mwenye kiu aje kwangu anywe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, angalia mstari wa 38, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Na neno hilo lilisema katika habari za Roho ambaye wale waliomwamini watampokea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeyote mwenye kiu. Kuna watu wana kiu hivi ninavyohubiri, kuna watu wana kiu, wanatamani kukutana na Mungu, wanatamani kumuona Mungu, hata angalau angemtuma hata malaika aseme nao. Kuna mtu naongea naye yuko kwenye kona pale amekaa, unatamani mtumishi wa Mungu, Mungu aseme na wewe, Mungu ajidhihirishe kwako. Huyu mchungaji mmoja akasema, ninapenda ujasiri ulio nao mchungaji, ujasiri nilio nao, nimekunywa maji yaliyo hai, maji ambaye ni Yesu Kristo. Nataka niwaambie, Yesu yuko hai, ndiye mwamba imara, hayumbishwi na chochote. Piga makofi kwa Bwana. Kaeni tayari ndugu zangu, ataleta maji yoyoyo muda mfupi ujao. Miujiza ya kutisha itatendeka. Hayo ni maji yanakwenda kufanya kazi. Wafu waliokufa watafufuka. Yeye ndiye maji yaliyo hai yenye uzima. Yeye ndiye Israeli walikunywa maji jangwani. Yesu nasema, nataka niwaambie, kuna uamsho unakuja muda mfupi ujao. Kuna uamsho unakuja muda mfupi ujao. Yesu anakwenda kuleta maji hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Maji hayo yatatuliza. Waisraeli walipokuwa na kiu kali, yeye Musa alipopiga mwamba, watu wakatuliza kiu yao. Sijui ilikuwa ya siku ngapi.
Kiu iliisha, kiu ya ng'ombe iliisha, kiu ya punda na farasi iliisha. Naongea na Watanzania, naongea na dunia ya kwamba Yesu anakuja kutuliza kiu ya pombe ulionayo, itakatika ghafla kwa jina la Bwana Yesu. Huyu ndiye mwamba ambao Waisraeli walikunywa maji jangwani, mwamba ukatoa maji. Nataka nikwambie wote wenye kiu, una kiu ya zinaa, Yesu anakwenda kukupa maji hayo yaliyo hai yenye uzima, yatakata kiu ya pombe, yatakata kiu ya sigara, yatakata kiu ya bangi. Wangapi wanaamini maneno hayo? Wangapi wanaamini maneno hayo? Yo. Wapendwa, nataka niwaambie huu ni wakati wa mwisho, huu ni unabii nyakati za mwisho. Alitoa maji mwambani, leo tuko kwenye mwamba. Injili imekuwa ngumu, manabii wa uongo wamekaa kila upande, wakiongea uongo, wakiwapaka watu mafuta, wakizungumza maneno ya uongo ya unafiki, wakimhubiri Yesu, wakimbusu Yesu ili wamsulubishe, ili wamsaliti. Kuna manabii wa uongo kila upande, kuna manabii wa uongo kila upande, wanaongea uongo. Kwa sababu gani? Ibilisi ameweka mioyo migumu ndani ya manabii, ndani ya mitume. Wamekuwa na mioyo migumu, hawataki kumhubiri Yesu katika ukweli, wanataka pesa. Wanamsulubisha Yesu kwa kumbusu kwa vipande 30 vya fedha. Nataka niwaambie, anakuja mwenye kazi kwa jina la Yesu. Anakuja mwenye kazi kwa jina la Yesu. Kila ambaye imani yake imejengwa juu ya mchanga, nataka nikuhakikishie, upepo unakuja, mvua inakuja, mawimbi yanakuja. Kila ambaye amejenga nyumba yake, imani yake juu ya mchanga, nyumba itaporomoka. Nazungumza nini hapa? Yeyote ambaye ana imani hafifu, ambaye ana imani iliyopungua, ambaye anamchanganya Yesu na dhambi, ambaye anamchanganya Yesu na imani potofu, huyo amejenga juu ya mchanga. Upepo ukija, maana yake nini? Yesu anakuja na uamsho, anakuja na nguvu, anakuja na nguvu kama umeme. Anataka ingie ndani ya watu wake aliyewafia pale msalabani, anataka ingie ndani ya watu wake aliyemwaga damu kwa ajili yao. Watu wengi hawajajua ya kwamba hivi ninavyohubiri, Yesu yuko mbele ya Mungu. Yo, anagaragara mbele za Bwana akikulilia wewe unayenisikiliza, analia, anasema Mungu muokoe huyu. Huyu anayesikiliza mahubiri leo, huyu ambaye ana kiu na hii injili, huyu ambaye anampenda Mungu, piga moto mbele. Wewe unampenda Mungu, endelea kumpenda Mungu, endelea kusikiliza neno la Bwana, endelea kutoa sadaka yako, injili iende mbele. Nataka nikwambie, the way unavyotoa sadaka yako, unavyoendelea kumpenda na kumwamini Yesu, unajengwa juu ya mwamba ulio imara, Yesu Kristo. Uamsho unapokuja, maanake utakuwa ndani, utakuwa umejengwa juu ya mwamba ulio imara, Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Nasema nikwambie, hutayumbishwa wala hutababaishwa, utatulia ndani juu ya mwamba. Watanzania twendeni mbele, Watanzania twendeni mbele, tusiyumbishwe na ugumu wa shetani aliyoweka ndani ya mitume na manabii. Wanahubiri uongo, hawawaambii watu ukweli, wameficha dhambi, wanatuambia ni mafanikio, ni mafanikio, ni mafanikio. Hapana, duniani tunapita, hapa sio nyumbani kwetu, hapa sio kwetu, tutaacha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu Lwakatare, mchungaji Lwakatare alifanikiwa sana, alikuwa na nyumba ya bilioni 1.5 kule baharini, nyumba kubwa ya kifahari. Alikuwa anavaa vizuri, anapendeza yule mama. Yuko hapa, ameshaondoka. Nazungumza hivi wapendwa, hata tukivaa vizuri kiasi gani, tukapata magari mazuri kiasi gani, vitu vyote tutaviacha. Sisi ni kama maua tu, tunapita hapa duniani. Unapita mpendwa, ninapita rafiki yangu. Kama tunapita, jenga imani yako juu ya mwamba ulio imara. Huu ni wakati mwamba unataka kutapika maji. Mwamba unataka kutapika maji. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona giza limekuwa nene sana, ujue kuna taa inakuja kumulika. Unapoona dhambi zimekuwa nyingi sana, ujue Yesu hataacha watu aliowafia msalabani waende jehanamu ya moto. Anakuja, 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 Anakuja Bwana Yesu kuleta uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Na uamsho wenyewe hautakuwa na muda mrefu, utakuwa ni uamsho wa muda mfupi tu, maana watu wameshasikia Injili, watu wameshamsikia Yesu, watu wameshasikia. Unapoona miujiza ya kishetani, unapoona mitume na manabii wa uongo wameachiwa kwa nguvu namna hii, maana yake ni Mungu ameachilia watu wawe na mioyo migumu. Kama kwa Wayahudi walikuwa na mioyo migumu, walipofika kwenye ule mwamba akatoa maji, na kwetu anakwenda kutoa neema. Tuko tayari kuipokea hiyo neema? Wangapi tuko tayari kuipokea hiyo neema? Wangapi tuko tayari kuipokea hiyo neema? Wangapi tuko tayari kuipokea hiyo neema? Anakuja kuleta uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kuleta uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe kihoja hiki. Wakati wa mfalme Ahabu, watu walikaliwa na mwamba shetani. Wakati wa mfalme Ahabu, watu walikaliwa na mwamba shetani. Sikiliza nikwambie, Mungu akaleta kipigo kupitia mtumishi wake Eliya, akamwambia Ahabu, mvua haitakunya miaka 3.5. Ilikuwa vivyo hivyo. Baada ya miaka 3.5, Mungu akamwambia Eliya, nenda sasa ukamwambia Ahabu, mvua inakuja, mvua inakuja, kae tayari. Alipokwenda kumwambia Ahabu, sikiliza alichomwambia Eliya. Eliya akamwambia Ahabu, unikusanyie kwanza wote wanaabudu shetani, waabudu Baali, wanaomtumikia Mungu wa mke wako Yezebeli, hebu nikusanyie. Haya, Ahabu akawakusanya wale wote waabudu shetani 450 na 400 tena. Wakakaa mahali pao. Eliya akawaambia, sikiliza sasa, na ijulikane yeye, ijulikane nani ndiye Mungu. Kwa nini mna sita sita katika mawazo mawili? Ijulikane leo ya kwamba Mungu ni yupi. Akawakusanya wale mabahali, waabudu Baali, akamwambia kaeni hapa. Akamwambia leteni sadaka ng'ombe, leteni sadaka ng'ombe wawili. Wakaleta sadaka ng'ombe wawili, come on. Wakaleta sadaka ng'ombe wawili. Akawaambia haya, nyie kaeni huko, tengenezeni madhabahu. Kanisa sema tengenezeni madhabahu. Kanisa ongeza moto. Eliya akawaambia tengenezeni madhabahu. Aya, sasa mchinje sadaka mmuweke juu ya madhabahu. Oh, wale jamaa wakatengeneza madhabahu haya mawe, wakaweka na kuni, wakaweka na sadaka juu ya ile madhabahu. Ngoja nikwambie, waabudu shetani ndivyo alivyofanya. Ikaonekana kama wakati ule wa Yezebeli na mume wake Ahabu, Mungu alikuwa kama hayupo, lakini Ahabu alisahau ya kwamba Mungu amejisazia 150, 150 kila pahali. Walifichwa na watumishi wa Mungu 7,000 wasiompigia magoti Baali. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hii hadithi nzuri sana, hii hadithi nzuri sana. Wale waabudu shetani, wapendwa, Biblia nzuri. Wale waabudu shetani tangu asubuhi wakaanza kujikatakata kwa viwembe, maana wameiweka sadaka yao kwenye mawe. Eliya aliwaambia atakayeshusha moto kutoka mbinguni huyo ndio awe Mungu. Wakasema basi sawa. Wakatengeneza sadaka yao, wakaichinja, wakaweka madhabahuni, wakaita jina la Baali, wala hakushuka. Tangu asubuhi mpaka jioni waliita, wala hakushuka. Walirukaruka na kurusha makalio hivi, wala hakushuka. Walijikatakata kwa viwembe, walikuwa wanatoa sadaka ya damu kwa Mungu wao. Niangalie mimi ninachobiri kwa jina la Bwana, nisikilize mimi ninachobiri kwa jina la Bwana. Huu ni unabii unakwenda kutimia kwetu kwa jina la Yesu. Walijikatakata kwa viwembe kwamba wanatoa sadaka kwa miungu yao. Nataka nikwambie, walijikatakata mpaka Eliya akawadhihaki, akawaambia labda Mungu wenu ana kazi nyingi, kwa hiyo hebu mkumbusheni tena. Hakushuka. Shetani ana muda wake kufanya kazi. Hakushuka, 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 hakushuka. Eliya akawaambia sasa nikaribieni mimi, nikaribieni mimi. Wakamkaribia. Biblia inasema Eliya akaivunja ile madhabahu ambayo walikuwa wameijenga. Mungu anakwenda kuvunja madhabahu ambayo imejengwa na mitume wa uongo na manabii wa uongo.
Mungu anakwenda kuvunja madhabahu ya wachungaji waongo, waabudu shetani, wanahubiri makanisani, wanajifanya na makanisa makubwa, wana majengo makubwa, lakini ni maabudu shetani, wanatumiwa na mpinga Kristo, ni watumishi wa shetani. Wao wamesimamisha madhabahu zao. Mungu akamwambia Eliya, vunja madhabahu. Alipoivunja madhabahu, Eliya akaijenga madhabahu kwa jina la Bwana. Mungu anakwenda kujenga madhabahu Tanzania, ambayo watoa kafara mmeivunja madhabahu ya Mungu, ambayo waabudu mashetani mmeivunja madhabahu ya Mungu. Mungu anakwenda kutumia watu wake kuijenga madhabahu. Eliya akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu, come on, kwa kutumia yale mawe mazuri, mawe 12, akaweka kuni, akawaambia leteni maji, mapipa kadhaa, wakamwaga mapipa kwenye mfereji wa ile madhabahu. Yeah. Yale mapipa, watafsiri wa Biblia wanasema ilikuwa ni kivuli tu, ile ilikuwa ni damu ya Yesu. Come on. Yale mawe 12 yanawakilisha wanafunzi 12 waliotangulia mbinguni na wakati wa Yesu. Oh, Eliya akasema mwageni maji mapipa kadhaa, wakamwaga maji. Walipomwaga maji akasema sasa, ye Mungu na ijulikane leo ya kwamba umenituma na ya kwamba watu hawa wamegeuka na kuiacha Injili na kuiacha imani ambayo uliwatoa nayo Misri, wameiacha, ijulikane leo. Alipokuwa ameomba mtumishi wa Bwana, moto, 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 moto ukashuka, moto ukashuka kutoka mbinguni, ukashuka ukaramba ile sadaka, ukaramba zile kuni, ukaramba na yale maji, ukaramba na yale mawe. Huu ndio uamsho, utaramba dhambi zote, utaramba mapepo yote, utaramba mawe yote, utaramba nguvu za giza zote. Come on. Eliya akasema sasa nikamatieni hawaabudu shetani, hao mabali 850 walikamatwa wote, waliwekwa kisu, walichinjwa. Injili ikaendelea. Leo tunahubiri Injili. Eliya tunamtangaza kwa sababu alimtangaza Yesu, alimuinua Yesu. Uamsho unakuja dunia, kaa tayari. Uamsho unakuja dunia, kaa tayari. Nasema uamsho unakuja dunia, kaa tayari. Hii ni kazi ya Yesu, hii ni kazi ya Mungu, hakuna wa kumzuia Bwana. Akiamua kufanya anafanya. Mioyo ya wanadamu imekuwa migumu, Yesu anashuka katikati ya mioyo ya watu ambao wana mioyo migumu, anakwenda kuponya. Na wewe unaelia leo unasema ni wapi nitakapopata msaada? Anakuja, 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 anakuja aliyemwaga damu yake msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho wake mwema anakuja kuachilia wokovu, anakuja kuachilia uamsho. Nataka nikwambie ni muda mfupi, ni muda mfupi sana uamsho utatokea, muda mfupi sana uamsho utatokea. Nataka niwatabirie Watanzania mjue leo ya kwamba na Waislamu watamjua Bwana kwa jina la Yesu, na wapagani watamjua Bwana kwa jina la Yesu. Oh, Mungu anakwenda kuinua kizazi kipya. Watainuka watumishi, wachungaji ambao wana upako hujawahi kuona, ambao wana nguvu hujawahi kuona, wachungaji ambao mnamchezea Yesu, wachungaji ambao mnamdhihaki Yesu kwa matendo yenu, mnazini makanisani na washirika, wachungaji ambao mnafanya pesa kanisani, mmeacha kuokoa roho za watu, mmeacha kuwasaidia watu wakae katika haki na usafi na utauwa. Nataka niwaambie fagio linakuja, fagio linakuja. Yesu anakwenda kuwainua watu wake, na wachawi wote Yesu atakukutilia mbali. Watanzania tuko tayari kupokea uamsho. Watanzania tuko tayari kupokea uamsho. Wangapi tunapenda maneno hayo jamani? Wangapi tunapenda maneno hayo jamani? Wangapi tunapenda maneno hayo jamani? Wangapi nasema nataka yatokee kwangu, nataka yatokee kwangu, nataka yatokee kwangu. Tumechoka kusumbuliwa na wachungaji, eti ni mchungaji, ni askofu, analala na mwanamke huyu. Yuko mama mmoja akaniambia, mchungaji, askofu ananisumbua, anazini na mimi kila mara, nikimkatalia nasema wewe nitakushusha cheo. Nataka nikwambie, unajiuliza maswali, itakuwaje mimi na nitakuja kunitoa katika ugumu huu nilionao? Maji yatatoka Mwambani. Maji yatatoka mwambani. Bwana Yesu asifiwe. Maji yatatoka mwambani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe unayepita kwenye magonjwa mazito, unajiuliza upate majibu, unasema hapa ninatokaje? Mbona miaka nenda rudi nauma magonjwa mazito ya maji yatatoka mwambani. Uamsho huu sio wa kawaida, uamsho huu ni uamsho mzito. Viwete tutaona wakitembea wazi wazi kwa jina la Bwana. Wale waliopakwa mafuta na Bwana watakapoliitia jina la Bwana, yani vipofu wataona kama mchezo, viziwi watasikia kama mchezo, watu waliokufa watafufuka. Nataka nikwambie, watenda dhambi chronic wataokoka, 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 wataokoka. Wangapi tuko tayari kumwona Bwana? Wangapi tuko tayari kumwona Bwana? Wangapi tuko tayari kumwona Bwana? Wangapi wanatamani Yesu aje kwao? Wangapi wanaupenda huo uamsho uje ndani ya mioyo yao? Huu ni unabii umekuja kwako, simama juu pale ulipo. Huu ni unabii umekuja kwako, simama juu pale ulipo. Unataka huyo Yesu, hayo maji yabubujike ndani yako. Wangapi wanataka? Ningetegemea furaha, ningetegemea watu wakiwa wanashangilia, pa, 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 pa. Nilitegemea watu watasimama mbele za Bwana na kusema nayataka hayo maji. Wangapi wanataka hayo maji, wapendwa? Wangapi wanamtaka huyo Yesu? Apige mikono mbinguni namna hii. Wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wangapi wanasema na uje e Bwana? Wangapi wanasema Yesu, nataka huo uamsho ndani yangu. Pale Kiwira naongea na mtu, pale Igogwe naongea na mtu, pale Songwe naongea na mtu, pale Mbeya naongea na mtu. Nani ambaye ana kiu? Yesu akasema yeyote mwenye kiu na aje, na aje, yeyote mwenye kiu na aje, aje anywe, aje anywe. Chemichemi ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, itatoka ndani yake. Nani ana kiu ya kumwona Yesu? Nani ana kiu ya kumwona Yesu? Nani ana kiu ya kumwona Yesu? Hebu anza kuomba, mwambie Yesu njoo, mwambie Yesu njoo ndani yangu. Nani ana kiu? Kama una kiu utapiga kelele, mwambie Bwana nataka uje kwangu. Akasema yeyote mwenye kiu na aje kwangu, chemichemi ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Wangapi naongea Wanyakyusa ambao wanamtaka huyo Yesu? Wahehe wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wabena wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wangoni wangapi wanamtaka huyo Yesu? Mwambie Bwana ninakutaka, chemichemi ya maji yaliyo hai. Wasafwa wangapi? Wamalila wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wazigua na Wasambaa wangapi wanamtaka huyo Yesu? Piga kelele, mwambie Bwana uje kwangu, mwambie Yesu, mwambie Yesu uje kwangu, uje kwangu, uje kwangu, uje kwangu. Mwambie Yesu nakutaka, nakutaka Bwana. Hebu ongeza moto, mwambie nakutaka Bwana, mwambie nakutaka Bwana, nakutaka Bwana. Amesema mtakeni Bwana na nguvu zake, na nguvu zake, na uwezo wake. Huu ndio mwamba ulitoa maji jangwani, huu ndio mwamba ulitoa maji jangwani. Anataka atoe maji yaliyo hai kwako, akupe wokovu, akupe uzima, akupe ushindi, akupe mamlaka, akupe mpenyo wa kutokea magumu uliyo nayo, akupe maji yaliyo hai. Amesema nitatoa maji mahali pakavu, nitatoa maji mahali pakavu, nitatoa maji mahali pakavu, nitatoa maji mahali pakavu, nitatoa maji mahali pakavu. Huu ni wakati wa kuomba, mwambie Bwana, naomba huo uamsho kwenye kanisa langu. Mchungaji, sikiliza nikwambie, mchungaji rafiki yangu mwenzangu, nataka nikwambie, imetosha. Tumepita katika magumu, imetosha. Tumedharauliwa, imetosha. Tumedhikika, imetosha. Huu ni wakati wa kwenda kurelax, ni wakati wa kwenda kumshangilia Bwana, ni wakati wa kwenda kuona uamsho. Tumedharauliwa vya kutosha, tumekosa pesa vya kutosha, tumekosa washirika vya kutosha. Mchungaji, mwambie Bwana, nataka hayo maji ndani yangu, nataka hayo maji ndani yangu. Wewe unayeumwa, wewe unayeumwa, unataka maji yaliyo hai yaje yakupoze moyo, yaje yakupoze moyo. Ndoa yako ina moto, ndoa yako ni ngumu kama jiwe, inahitajika maji yaje kupoza hiyo ndoa, yaje kupoza hiyo ndoa. Hayo magonjwa uliyo nayo, inahitajika maji ya uzima. Ita, ita hayo maji. Akasema siku ile ya mwisho, akapaza sauti, akapiga kelele, akasema yeyote mwenye kiu aje kwangu anywe maji yaliyo hai yenye uzima, nami nitampa hayo maji, yatatoka ndani yake uzima tele, yatabubujika uzima. Yeye.
Mchungaji, sikia nikwambie, Yesu anataka kuachilia hayo maji ndani yako ili ububujike uzima hapo mtaani kwako, ububujike uzima hapo kwenye kituo chako, ububujike uzima hapo kwenye kanisa lako. Yesu anataka kupe hayo maji iwe jasiri, maana anakuja kutuchukua, anakuja kutuchukua. Wanaokwenda mbinguni ni watu watakatifu, wanaokwenda mbinguni ni watu waliojikana, wanaokwenda mbinguni ni watu ambao wanampenda Yesu kweli kweli, wameacha kila kitu. Ninakuona pale ulipo mpendwa, unampenda Yesu. Ninakuona pale ulipo kaka, unampenda Yesu. Ninakuona pale ulipo kijana, unampenda Yesu. Mwambie Yesu, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone sasa, nataka nikuone sasa. Tembea na mimi Bwana, tembea na mimi Bwana, tembea na mimi Bwana. Rapa sheseketandorobobobosa. Hebu ongeza moto, hebu ongeza moto, hebu ongeza moto. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninakutaka. Ukiweza kuongea kilugha chako, ongea kilugha kama yeah. Ukiweza kuongea kilugha chako, ongea kilugha chako. Ukiweza kuongea kilugha chako, ongea kilugha chako. Mwambie Bwana, ninakutaka kuliko wakati wowote, ninakutaka, njoo, pita kwangu, ingia kwangu, fungua mlango, fungua mlango, mfalme wa utukufu aingie sasa. Oye. Ngoja nikwambie, anapita pale Tukuyu, anapita pale Kyela, anapita pale Makete, anapita pale Njombe, yupo hapa, yuko na wewe chumbani kwako, anataka ufungue mlango. Anasema, tazama, nasimama mlango ninabisha. Anabisha, anabisha kwako, anabisha kwako mpendwa, anabisha kwako mpendwa, anabisha kwako mpendwa. Oyoyoyoyoyo, tuonane tena mahali hapa hapa, muda kama huu, tuonane saa kama hii, mahali kama hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Ukitaka tuwasiliane kwa maombi zaidi, wewe nipigie simu. Mimi ni rafiki yako Mchungaji Isaya Kapagi. Namba zangu ni 0754 0754 89 84 96. Voda 0754 89 84 96. Namba ya Tigo 0652 56 43 27. Biblia inasema enenda na wenye hekima upate hekima. Huu ni wakati wa kwenda na wenye hekima. Kama hii hekima unaisikia, uwe moto, uwe fire, uwe moto, uwe fire. Washa moto chumbani kwako, washa moto kwenye kanisa lako, washa moto kwenye huduma yako, washa moto, washa moto, washa moto ofisini kwako, washa moto. Mtangaze Yesu, mwambie Yesu anakuja, analeta uamsho, analeta uamsho, analeta uamsho. Yes.